Leo tuko hapa Dodoma, tulikuwa tunaongea na wateja wetu wa hizi sekta tunazodhibiti. Tulikutana kwa lengo ya kutoa elimu juu ya majukumu ya ofisi zetu za kanda, lakini pia kupata maoni yao kwamba EWURA tunafanya kazi kwa namna gani, je, wana maoni au maswali ili tuweze kujifundisha namna ya kuboresha huduma yetu. Kwa leo kwa kweli tunaishukuru sana kwa namna ya kipekee sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Tulishirikiana sana, tukapata wadau wengi sana wametoka kwenye makundi mbalimbali katika hii jiji letu la Dodoma. Tumeweza kuwapatia elimu kidogo juu ya kazi zetu, lakini nao pia cha muhimu sana ni kwamba wametoa maoni yao, wameuliza maswali mazuri sana kwa kweli. Tulikuwa tuna mada nzuri sana ya kupeana maswali pale, kwa kweli ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wadau wote ambao wamefanikiwa kushiriki katika kikao chetu cha kazi leo. Kwa kanda ya kati, kwa kweli changamoto ambayo imekuja kuonekana ni elimu kidogo ambayo inabidi kuongezewa, hasa kwenye matumizi salama kwenda mtu anavyoenda kwenye vituo vya mafuta, lakini pia kwenye masuala ya bili za maji. Uelewe ule wa kwamba kwa mfano usomaji wa mita. Kuna mdau mmoja alikuwa na changamoto kidogo kuelewa unit ya maji ni nini maana yake. Je, ule upatikanaji wa mkataba wa huduma kwa wateja ni nini, majukumu, wajibu wa mimi mtoa huduma na wewe mtumiaji wa hiyo huduma. Kwa sababu kwenye hili swala lazima muhimu sana ni kwamba watu waelewe kwamba kuna upande mbili, kuna yule mtoa huduma na yule mtumiaji. Kila mtu ana nafasi zake. Na sisi tunashukuru katika hizi sekta ambazo tunazidhibiti, hii mikataba ya huduma kwa wateja zipo kwa kimsingi mamlaka na kampuni zote. Hiyo mikataba ya huduma kwa wateja inamuongoza yule mtoa huduma kwamba ili utoe huduma yako kwa ufanisi ndani ambayo inalingana na inazingatia zile masharti ya leseni ambazo zinatolewa na EWURA, ni lazima utimize kazi yako kupitia mkakati fulani. Sasa ilikuwa nafasi nzuri sana leo tumeongea na wadau wote hawa. Kwa kweli kuna wengine walikuwa wanashangaa hivi kumbe kuna kitu kinaitwa mkataba wa huduma kwa wateja. Kwa hiyo tunawasihi sana ambaye labda hana uelewa, alikuwa hafahamu, aende DUWASA akawaombe, hebu naomba tupatie mkataba wako wa huduma kwa wateja ili uelewe wajibu wako kama mtumiaji. Lakini pia ukienda TANESCO watakupatia, na ni sawa kabisa na mamlaka zingine zote za maji ambazo tunazidhibiti au ambazo tunazisimamia sisi kama ofisi ya kanda. Nilipata nafasi ya kutoa ufafanuzi hapa, nikawa nawaambia wadau kwamba sisi kama ofisi ya kanda tunasimamia vituo vya mafuta 373. Tunasimamia mamlaka za maji 12. Tuna wasambazaji wale wa mitungi yale ya gesi, na namna tunavyofanya nao kazi, changamoto ambazo tumezipata hapa na pale katika utendaji wetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli, ilikuwa nafasi sana, na pia kwa ruhusa yako nimshukuru pia mstahiki meya ambaye kwa kweli alipata nafasi, alikuja akaja tukawa na madiwani hapa. Kwa kweli ilikuwa mada nzuri sana.